Ni matumaini yetu kama wizara, mafanikio mtakayoyapata yawe chachu ya kuwafanya watu wengine wajitokeze kuanzisha timu nyingi za basketball ili tuwe na ligi kubwa yenye ushindani na iwe ligi bora inayoweza kuchukua nafasi ya pili, ya tatu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa bara zima la Afrika. Mnafahamu mchango wa Simba na Yanga kwenye mashindano ya African Championship. Na nyinyi tunaomba kama ambavyo Simba na Yanga walifungua milango, tukaona Namungo, tukaona KMC, tukaiona Azam, tukaona timu zingine zimeingia kwenye mashindano ya Afrika. Naombe na nyinyi Dar City mkafungue milango ya kusababisha Tanzania tuwe na timu zaidi ya moja zitakazokwenda kwenye mashindano ya Afrika. Tumeanza kuongea na wafadhili ili kuifanya timu yetu iwe na ushindani, lakini na mazingira mazuri ya timu zetu kufanya vizuri. Nao furaha ya kwamba CRDB imekubali kuwa mfadhili wenu mkuu kwenye ligi ya hapa ndani kuanzia pale ambapo rais wetu atakapopata nafasi ya kukutana nao.
Timu ya Dar City as ya assistant captain, anaitwa Amini Mkosa. Ni furaha na tunajisikia faraja sana kama timu ya Dar City kupata nafasi ya kwenda kushiriki na kuwakilisha nchi yetu Tanzania katika mashindano haya ya BAL. And inshallah hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kurejea nyumbani kifua mbele. Tunaomba Watanzania waungane na sisi waweze kutuombea dua zenu. Asanteni sana.
Habari zenu jamani. Mimi nikiwa kama rais wa shirikisho, ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo anayojaribu kutuwezesha na mpaka sasa hivi tulipofika. Pia naomba Tanzania na wadau wajitokeze kutusapoti. Mheshimiwa Waziri hapa anafanya kazi kubwa sana ya kutuwezesha sisi, kwa hiyo tuendelee kusapotiana na sisi tukiwa kama Tanzania tunaenda kupambana huko na wategemee makubwa kutoka kwetu. Asante.
Maneno ya waziri yanatosha sana kuweza kutupa faraja. Ametuelezea mipango ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ameelezea mipango ya wizara. Hatuna la kuongeza kwa hapa. Sisi wengine tunasafiri na timu, tukiwa kule maneno yatakuwa yanakuja kutokea South Africa. Mwenyezi Mungu atujalie. Na Mheshimiwa Waziri tunashukuru sana. Na mimi kama balozi wa Dar City tunakwenda kule, tunakuhakikishia bendera hilo tukabidhi, tunakuja kuletea kombe mikononi mwako, na utakuwa waziri wa kwanza mwenye bahati ya kulishika kombe la kimataifa kutoka kwa timu ya Dar City. Asante sana, Mungu ni mwema.
Wanasafiri kwenda Afrika Kusini kwenye mashindano ya African Basketball African League, na kwa ajili ya muda na wanaondoka muda si mrefu, wanasafiri kwenda South Africa. Nitambue tu uwepo wa viongozi wa basket wakiongozwa na kakaangu Hashim, mdogo wangu HASHEEM THABEET ambaye ni rais, lakini wanabalozi wao Baba Levo mheshimiwa, tuna makamu na wadau wengine wote na wanamichezo walioko hapa kabisa. Mwisho wa siku tutawapa bendera ya nchi ambayo mtaipeperusha kwa ajili ya kwenda kuitangaza nchi yetu kule kimataifa.